Rais William Ruto ana shinikizo la kuongelea masuala yanayohusu gharama ya maisha, bei ya mafuta na ukosefu wa ajira nchini, miongoni mwa masuala mengine yanayowakabili Wakenya. Kisewa Emori anatueleza mengi kuhusiana na taarifa hii.
How come that fuel in Uganda is cheaper than fuel in Kenya? So, and yet the fuel being sold in Uganda goes through Kenya.
Haya yalikuwa maneno ya Rais William Ruto kabla ya kuchukua hatimu ya urais takriban mwaka mmoja uliopita. Swali hili ni moja tu kati ya maswali mengi ambayo majibu yake Wakenya watataka kusikia katika hotuba ya hali ya taifa kesho.
300 kwa lita moja. I think huu ndio wakati rais anafaa kutangaza aseme kuwa hiyo subsidy ambayo ilikuwa iko imerudishwa na mafuta iteremke, tuone kama gharama ya maisha iteremka.
Omba tafadhali Rais, sisi naongea sana sana kwa upande wa ya pikipiki, mafuta iko juu, sasa hii kazi iko chini.
Nchi pia imekabiliwa na hali mbaya ya ukosefu wa ajira ambayo imewaacha maelfu ya Wakenya wakihangaika kukidhi mahitaji ya msingi. Hali hii inaonekana wazi wakati vijana 5,000 jijini Nairobi walijitokeza kwa ajili ya nafasi 1,200 za kazi. Kwa mujibu wa takwimu kutoka Ofisi ya Kitaifa ya Takwimu ya Kenya, idadi ya watu wasio na kazi iliongezeka kwa asilimia 2.94 kutoka milioni 2.89 mnamo Septemba 2022 hadi milioni 2.97 mnamo Disemba 2022, huku watu milioni 1.54 ambao walikuwa vijana chini ya miaka 24 wakiathirika zaidi. Gharama ya maisha ni jambo lingine Wakenya watataka kusikia rais ameongelea kuhusu, huku watu wengi wakishangaa vile watakimu maslahi yao na ya watoto wao.
Unga saa hizi siwezi nika afford saa hii kununua unga kama kitambo.
Tunamuomba atupunguzie maisha katika Kenya. Sisi Waturkana nini ni watu ambao tunaumia. Kuna watu hata wa chakula ya siku moja ya siku hawana.
Wakenya pia wanamhimiza rais kutimiza ahadi zake, wakisema kwamba hawajaona maendeleo yoyote katika makazi yao hata baada ya rais kuzuru.
Before campaign pia alikuwa hapa hivi, alikuwa anasema hii barabara ya kwenda Loima atajenga wakati alikuwa deputy president. Mpaka sasa hii barabara ya kwenda Loima hajajenga.
Macho yote na masikio yatategwa kunasa chochote kitakacholeta afueni kwa maisha ya Wakenya.
If you look at the huge population, they are all sinking in deeper poverty.
Na tukiachana na taarifa hiyo kwingine.